Mtazamaji, na wakati mwingine mzuri napokaribisha katika uchambuzi. Jina langu naitwa Aziz Hashim na studio niko na mchambuzi wetu Evan Istambuli. Mada tutakayojadili leo ni kuhusu mazishi ya aliyekuwa mke wa rais wa zamani wa Afrika Kusini Nelson Mandela, Bibi Winnie Madikizela Mandela. Hatimaye leo amezikwa baada ya kufariki hivi karibuni, na mazishi yake tumeshuhudia akihudhuriwa na watu wengi wakubwa. Istambuli, tumeona jinsi ambavyo mazishi ya huyu mama yalivyokuwa na mwamko mkubwa, wanasiasa wakubwa, vyombo vya habari kutoka sehemu mbalimbali duniani vyote vimejumuika nchini Afrika Kusini kuonyesha safari ya mwisho ya Mama Mandela. Unafikiri anakumbukwa kwa lipi hasa huyu mama?
Mama Mandela, Winnie Mandela anakumbukwa kwa jinsi ambavyo hakukatishwa tamaa hata baada ya mume wake Nelson Mandela kufungwa kifungo cha maisha na makaburu. Mara baada ya mume wake kufungwa, ni kama alichukua nafasi ya Nelson Mandela kwa sababu huyu mama yale mapambano ya kupigania uhuru kutoka kwa makaburu, mambo ya ubaguzi wa rangi, alikuwa mstari wa mbele sana na alipata matatizo kwa sababu alikamatwa na akawekwa jela siku 494 na kitabu kimeandikwa hivyo 494 days, na ndani ya kitabu kile kinaeleza jinsi huyu mwanamke alivyokuwa akiteswa na makaburu kiasi kwamba hata zile stahiki zake wakati wa siku zake za mwezi zinazojulikana walikuwa na mnyima makaburu. Kwa hiyo siku zote 494 ambazo amekaa jela, alipata matatizo makubwa sana, na ndio maana baadhi ya watu kule Afrika Kusini wanamhesabia huyu mama kama ni baba wa taifa,
Mama wa taifa.
mama wa taifa, mama wa taifa.
Na leo katika shughuli ya kuagwa kwake tumeshuhudia wanasiasa wakitumia kama jukwaa la kushambuliana. Julius Malema ametoa kauli nzito sana dhidi ya viongozi waliotangulia katika nchi hiyo, hasa akiwatuhumu kwa masuala mazima ya ufisadi na kuwasahau waasisi wa taifa. Unafikiri kwa nini msiba unageuzwa kuwa jukwaa la siasa?
Mama Winnie Mandela ni mmoja wa viongozi ambao kwa kusema kweli alikuwa anapambana vyote vyote, na ndio maana akaitwa mama wa taifa kwa sababu mambo ya ufisadi alikuwa hapendi, mambo ya kuonea watu, hasa ubaguzi ule alikuwa anaupinga siku zote. Kwa hiyo akina Julius kuingia pale na kuzungumza yale ni kama ni kumtukuza tu au kukumbuka yale ambayo alikuwa anafanya kwa niaba ya wananchi wa chini kabisa. Manake Winnie Mandela alikuwa amechukua nafasi ya mume wake ambaye mume wake alikuwa tayari kabisa kufa kwa ajili ya watu wa chini kabisa, na kilikuwa ni kitu kibaya, yani mitaa, ubaguzi wa rangi Afrika ya Kusini kule ulikuwa umeota mizizi enzi hizo, yani mpaka ile mitaa wakawa wanaibadilisha. Na Winnie Mandela aliondolewa hata pale alipokuwa akiishi akapelekwa mji mwingine kwa sababu ya kudhoofisha ile juhudi yake, lakini huyu mama alisimama kidete, na kwa kusema kweli mpaka Mandela ametoka bado huyu mama hakutetereka kabisa kuhusiana na kupigania haki za weusi.
Naam, mpaka hapo mpendwa mtazamaji, hatuna la ziada, muda nao ni ukuta. Kumbuka mada tulikuwa tunajadili ni kuhusu mazishi ya Mama Winnie Mandela ambaye alifariki hivi karibuni akiwa na umri wa miaka 81. Huyu ni mke wa kwanza wa Nelson Mandela. Kwa hiyo Afrika Kusini huyu ni mama wa taifa. Kwao ni msiba mzito. Basi tunamwombea Mwenyezi Mungu aipumzishe roho yake mahali pema peponi. Jina langu naitwa Aziz Hashim, nilikuwa na Evan Istambuli na kurejesha studio namba 1. Mpaka wakati mwingine, bye bye.